Hapa tunafahamu wazee wangu wengi tuna dini zetu, tuna imani zetu. Wale wazee wa kimila wamepungua. Ninaomba tuwaase vijana wetu waende misikitini, waende makanisani. Lengo la kufanya hivyo litatupunguzia kesi ambazo zinaleta mirundikano magerezani. Kesi nyingi za vijana wetu ni bangi, madawa ya kulevya pamoja na ugomvi. Kuna tatizo la kifamilia na jenyewe sasa hivi linaanza kuleta watu wengi magerezani. Mtu mkishagombana sijui anataka shamba, mnamtafutia 18 wizi wa nazi, anakuja gerezani. Lakini kitu kingine ninaomba niwaambie kwamba magereza sasa hivi tunaikaribisha jamii pale unapojisikia kuja kuwatembelea wafungwa. Njoo uwaone, njoo ujifunze maisha wanayoyaishi. Tuko wazi, unatuandikia barua, unakuja tunakupa nafasi. Hata kama ni msikiti fulani au ni kanisa fulani likahitaji kuongea na wafungwa, unatufanyia hicho kitu, unakuja unaongea na wafungwa. Lakini swala la kuwalea vijana wetu kiimani ni pamoja na kuwapa majukumu ya kufanya. Kijana kama amemaliza form 4 au amemaliza darasa la 7 hakuendelea na masomo, muanzishie shughuli ya kufanya ili hata ikitokea jamii namsema kwamba fulani kafanya hiki, wawepo watu wa kusema hapana. Muda ule mnasema tukio la wizi limetokea saa 9, huyu kijana alikuwa ananiuzia mkaa kwenye genge lake. Kwa hiyo atapata watu wa kumtetea asiingie kwenye hatia. Lakini tukiwaacha vijana wetu wazurure zurure vijiweni, matokeo yake ni haya, kuishia magerezani. Kweli magereza yetu yanajaa kutokana na kesi ndogo ndogo. Lakini swala jingine ni kwamba sasa hivi magereza tunafanya shughuli za kijamii. Ikitokea una swala la kupiga tofali, unaweza ukatualika tukaongea na wewe. Lengo la kufanya hivyo ni ili kuwafundisha hawa vijana wafanye hizo shughuli, kwa sababu huku uraiani, munisamee niseme wazi kwamba jamii imeshindwa kuwafundisha kazi za kufanya. Sasa kwetu tunawafundisha kwa nguvu kidogo. Akishindwa kuelewa anaguswaguswa na vijana kidogo, lakini sio ile ya kuumiza, ili afanye kazi. Lakini swala kingine ambalo naomba jamii, viongozi wetu, madiwani, watendaji na wengine wote wenye viti wa vitongoji, utaratibu wetu wa magereza, pale mfungwa anapomaliza kifungo tunampa certificate, tunampa cheti cha kwamba amekaa gerezani, amemaliza kifungo chake. Kwa hiyo kama kwenye eneo lako palikuwa na mtu alikuwa amefungwa, ukikutana naye mtaani, swali jepesi tu ni kwamba bwana, umetoka gerezani, njoo ofisini tukutambue vizuri. Atakapokuja uombe hiyo certificate, uombe hicho cheti cha kuonyesha kwamba ametoka gerezani. Kwa sababu ya jiografia yetu, vijana wengi wanatoroka. Anapotoroka wanatumia, wengi ni wavuvi, ni wenyeji wa bahari. Unatukuta sisi askari wengine bahari ni mama mkwe. Tunaingia kwa shida, hata kwenye meli huku tunaenda kwa sababu imebidi. Kwa hiyo tusaidiane viongozi, ili kama mtu ametoroka ijulikane huyu mtu hajamaliza kifungo chake, ufanye mawasiliano na sisi ili tumrudishe aendelee kutumikia adhabu yake na kumaliza kifungo kama ambavyo mahakama au vyombo vya dola vimeamuru atumikie. Mbali na hilo, mimi siwakaribishi kufungwa, lakini nawakaribisheni magereza. Mkihitaji kujifunza mambo ambayo tunayafanya, karibuni sana. Magereza ile ya kuogopana sana haipo saizi, tuje tu tuongee kindugu, kijamii, mengi tunakuelekeza ukija. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Sasa la kwangu ni dogo kuhusu uhamiaji na wahamiaji haramu. Kwenye daftari letu hapa kuna kolamu ya uhamiaji, ingawa ilivyo hapa ni kwa wahamiaji wote, wahamiaji wa ndani ya nchi kutoka Kilwa kuja Mafia, kutoka Mafia kwenda Tabora, kutoka labda sijui Singida kuja Mafia. Lakini vile vile kolamu hiyo ya uhamiaji kuna wale wahamiaji wanaotoka nchi nyingine kuja hapa. Sasa kama wewe ni mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti au mtendaji wa kijiji, kwako kuna wahamiaji. Hao wahamiaji kama ni wa kutoka nje au ni wa kutoka ndani ya nchi, lazima waorodheshwe humu. Na wakishaorodheshwa humu, nitawaomba sana, nitawapa namba zangu za simu, nitaomba taarifa za wahamiaji wale wanaotoka nje ya nchi. Sijui kama tunaelewana. Nitaomba sana niwape namba zangu ili mnijulishe kwamba tumepata mtu fulani kutoka nchi fulani. Wahamiaji hao ninaomba mshughulike nao kwa jambo moja. Kama kijijini kwako au kwenye kitongoji chako amekuja mgeni kutoka nchi jirani au nchi yoyote ile, kitu cha kwanza mwenyeji wake umuulize kwamba huyo mgeni wako ana pasipoti ya kusafiria, kwa sababu jukumu la kwanza la uhamiaji ni kulinda mipaka. Sasa njia za wahamiaji au za wageni wanaokuja hapa nchini ni lazima wapite kwenye mipaka ambayo ipo kisheria, ambavyo ni viwanja vya ndege na njia zetu ambako wanaweza wakapita kama Kabanga huko Ngara, Rusumo huko Ngara, kuna sijui Mtambaswala huku Mtwara, kuna Holili huku wapi Kilimanjaro, iko mipaka mbalimbali, Tunduma, Mtukula, ipo mipaka mbalimbali. Kwa hiyo lazima apite kwenye njia ambazo atapata huduma zetu. Kwa hiyo kama atakuja huyo mhamiaji au mgeni halafu hajapata huduma ya uhamiaji, hapo ndo tunaanza sasa swala la uhamiaji haramu ambalo athari zake ni kubwa. Kwa nini apite njia za uchochoro? Kama ana nia njema, kwa nini apite njia za uchochoro? Kwa hiyo nitawaomba sana, kitu cha kwanza muwaulize kwamba mgeni huyo ana pasipoti ya kusafiria, ili tujue ameingiaje nchini. Sijui kama tunaelewana. Lakini katika hilo pia kuna wenzetu walowezi, wahamiaji walowezi. Kwenye wahamiaji walowezi nina shida moja ambayo inanisumbua, ambayo kwa vyovyote vile wenye viti wa vitongoji, watendaji wa vitongoji, watendaji wa vijiji, inabidi muwe nalo makini sana. Kuna wenzetu wa Msumbiji wako hapa miaka mingi, tunawaita walowezi na wako kwenye database zetu. Lakini huyo mlowezi akapata mgeni, lazima tuwe makini sana hapo, kwa sababu kama ni mlowezi anapata mgeni kutoka wapi? Yeye anapata mgeni kutoka wapi? Lazima atakuwa anapata mgeni kutoka nchi yao. Sasa hao ndo naotaka wawe na pasipoti, kwa sababu akikaa muda fulani na yeye tutaanza kumuita mlowezi, kumbe ni mhamiaji haramu. Mnanielewa? Kwamba aje na pasipoti. Kama hakuna pasipoti tupate taarifa kupitia kwa watendaji wa vitongoji na vijiji. Nafikiri hapo tunaelewana vizuri. Jukumu la kulinda mipaka ni la kwetu, lakini jukumu la kulinda usalama wa nchi ni laanzia na wananchi wenyewe, mkiwemo nyie na ndugu zetu. Kumhifadhi mhamiaji haramu au mhamiaji yoyote yule ni kosa kisheria. Kufanya kazi mtu yoyote yule ambaye ni mhamiaji bila kuwa na kibali hapa nchini ni kosa kisheria. Kumsaidia mhamiaji au mgeni kufanya kosa la kiuhamiaji, na wewe unaingia kwenye hatia. Kwa hiyo tuiangalie sana haya. Kwa hiyo tujielekeze kulijaza hili daftari letu au register hii ambayo kwenye uhamiaji hapa ina mambo mawili: kuhamia mtaani au kijiji au kitongoji nafikiri, au kuhama Mtaani. Yeye maana yake ni kuhamia, maana yake ni kuingia, alafu kuhama maana yake ni kutoka. Sasa hawa watu lazima wajaze taarifa zao wanaoingia na kutoka. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mimi nilikuwa na majambo mawili kama sio matatu ambayo nitaka niwasilishe kidogo. Nafikiri katika jukumu la kuzuia uhalifu ni miongoni mwa kazi za polisi, lakini pia wananchi kwa ujumla. Kule katika kata zetu kuna polisi kata ambao wamepelekwa kule. Nafikiri wale tukishirikiana nao vizuri pamoja na watendaji na wenyeviti wa vitongoji tunaweza tukazuia uhalifu kwa asilimia kubwa. Lakini pia kuna jambo la pili kuna jambo la utoaji taarifa. Kuna wananchi ambao wamekuwa ni sijui niseme ni waoga au hawapendi kutoa taarifa au kuna mambo ambayo wanafumbia macho. Utoaji wa taarifa umekuwa ni mdogo. Kwa ndugu zangu, naombeni kwa hao askari ambao wapo kule kwenye maeneo kule ambao wapo karibu, nafikiri utoaji wa taarifa uwepo ili tuweze kupambana na uhalifu. Lakini katika utoaji wa taarifa huu kuna watu wengine hawapendi kuja kutoa taarifa akijua anataka kumficha ndugu yake au jamaa yake, na yenyewe limekuwa ni tatizo. Kwa sababu nazungumza hili, kwa mfano mimi ni polisi kata ya Mibulani. Kule kulitokea tukio moja, kuna mzee mmoja anataka kumuozesha binti ambaye hajafikia umri wa kuolewa, lakini kuna watu wakawa hawajui. Lakini kuna wengine ndio hivyo, mtu wengine, kuna baadhi ya jamaa walikuwa wanajua lakini walificha, hawakupenda kutoa taarifa. Baada ya kupata taarifa tukafuatilia, tukaweza kuzuia lile jambo lisiendelee, kuweza kumuozesha binti ambaye yuko chini ya umri. Kwa utoaji wa taarifa kidogo upo chini. Kwa hawa polisi kata ambao wapo kule ni vizuri zaidi tuwatumie wale tuweze kupunguza malalamiko mengine ambayo hayana tija katika jamii yetu. Lakini jambo la tatu nilikuwa nahusia kwenye swala la malezi bora kwa vijana wetu. Wazazi tumekuwa nyuma sana katika swala la malezi. Swala la malezi wazazi wengi tumeona ni swala la walimu. Yaani walimu ndio tumewapa ile jukumu la kulea vijana wetu. Hapana, malezi yanaanzia nyumbani. Nidhamu ya mtoto unaanza kuijenga mzazi tangu anapoanza akiwa mdogo anaanza kukua mpaka anapofikia umri wa mtu mzima. Wazazi tusikimbie majukumu yetu. Tusikimbie majukumu yetu, tutekeleze majukumu yetu ipasavyo. Tusije tukawa wa kwanza kulalamika kwa kitu ambacho hata wewe mwenyewe ungeweza kuzuia. Mheshimiwa DC, nilikuwa naomba kuwasilisha.